Karibu katika somo letu la afya. Leo nitaongelea tatizo la tezi dume. Inawezekana wewe mwanaume una dalili zifuatazo. Unakuwa unakojoa sana mara kwa mara, hasa nyakati za usiku. Unapata ugumu wakati wa kukojoa, lakini pia mkojo wako, presha ya mkojo inakuwa ni ndogo sana, na pia unapata maumivu makali wakati wa kwenda haja ndogo. Na inawezekana wewe ni mwanaume ambao unapata upungufu wa nguvu za kiume. Hizo ni dalili za tezi dume au ni viashiria vinakuonyesha kwamba una tatizo la tezi dume. Sasa tezi dume inapatikana katika chini ya kibofu cha mkojo wa mwanaume, ambapo tezi dume inapovimba inakusababishia madhara kama hayo, unakuwa unashindwa kukojoa. Na tezi dume, ili uweze kutibu tatizo la tezi dume, kuna njia mbili za kutibu tatizo la tezi dume. Kwanza ni kufanyiwa upasuaji hospitalini, lakini pia kwa kutumia virutubisho ambavyo vinaenda kutatua tatizo la tezi dume bila kufanyiwa upasuaji. Na mimi natatua tatizo la tezi dume bila kufanyiwa upasuaji kwa kutumia virutubisho vya asili kabisa ambavyo vimewasaidia wanaume wengi wenye tatizo la tezi dume wamepona bila kufanyiwa upasuaji. Baadhi ya wanaume wamefanyiwa upasuaji, wamekuja kwangu na nimewatibia, wamepona kabisa tatizo lao, na shuhuda nyingi nyingi sana ambazo watu nimewatibia tatizo la tezi dume na wamepona kabisa. Na ukiwa na tatizo la tezi dume unaweza ukakupelekea mpaka ukapata upungufu wa nguvu za kiume. Hilo ni tatizo kubwa pia kwa mwanaume. Na ili kutibu hili tatizo, na kushauri uje upate tiba mapema ili kuepuka madhara ya kansa ya tezi dume. Lakini pia tatizo la tezi dume linaweza kukupelekea wewe mwanaume kupata madhara ya figo pamoja na mawe kwenye figo zako. Sasa karibu upate hii huduma mapema, lakini pia unaweza ukashare hii video pamoja na mwenzio au ukashare hii video pamoja na mtu mwingine ili kuweza kuokoa changamoto mbalimbali wanazozipata wanaume kutokana na tatizo la tezi dume. Karibu sana, piga hizo hapo namba. Hii huduma itakufikia popote ulipo kwa uaminifu mkubwa kabisa. Piga simu kwa mtu ambaye yuko serious kupata hii huduma. Asanteni.